Service of the new year 2021. We welcome all of you in the name of Jesus. Karibu sana wapendwa, katika jina la Yesu, mlio mbali na karibu. Tunawakaribisha kwa ibada ya Sunday ya kwanza ya mwaka 2021, na hii itakuwa baraka kwenu, baraka kwenu sisi, kwenu pamoja na sisi sote leo. Kwa hiyo mjiweke tayari kwa huduma na baraka mkubwa ambao Bwana ameandaa leo. Leo njo leo. Today it is your day. Follow the song as others they are still connecting. Fata nyimbo vile wengine huko wanaingia. Na karibu sana. Help us share the video. Help us share please the video to different groups. This is to preach together the gospel. Tusaidie kugabule video kwa watu tofauti, watu mbalimbali, ili tuweze kuhubiri injili sote pamoja, na Mungu hakika atakubariki mpendwa. Karibu sana. Tufuatane na nyimbo vile wengine wako wanaingia. Karibu.
So long, hey, so long, yeah, so long. Goodbye to my trouble, goodbye to my pain, y'all. Somebody waving bye-bye. Somebody waving bye-bye. You ain't welcome here. You ain't welcome here. Goodbye to my trouble. Goodbye to my pain, y'all. I can't hear you up there. Somebody raise it up, say. Somebody raise it up, say. You are the God of miracles, hey. You are the God of wonders. Thank you. We cast our cares upon you, for you care for us. That's why we can say, I believe. I believe, say it. I believe.
I believe. Ah, glory, glory, glory. Thank you, thank you, thank you. You are all welcome. Please mtusaidie mutume video kwa watu wengi iwezekanavyo, sababu tunaanza ibada yetu ambao ni ibada sio ya kawaida, ni ibada ya kwanza ya mwisho wa mwaka ambao tunahitaji wengi iwezekanavyo wabarikiwe pamoja na sisi siku ya leo.
Just Eat. Når aftensmaden kræver en ekstra overvejelse.
Naona watumishi wamejiandaa, wamejiconnecte tayari, wajakazi weko, mchungaji Apalale karibu sana, mchungaji Mike karibu sana, Mangabo karibu sana, karibu sana wapendwa, mtu mwanakaribia, wengine wangali wanajiconnecte. Facebook tuko live sahii, karibu sana. Baraka za leo ziko tofauti. The blessing of today, they are different, they are important, very important. Fuatane wapendwa, twende tusaidiane. The blessings of today, they are very important and they're very different.
Baraka za Mungu ziko za muhimu leo, tena ziko tofauti.
So help us share the video possibly to many.
Tusaidiane kugabula hii video kwa watu wengi iwezekanavyo.
And you who are watching us on a messenger, you open your videos if possible. You can open your videos, and it will help us see each other, and the interactions are open right now.
Na wale wako ku Messenger wanaweza kufungua video zao kwa sababu tuko tayari sasa.
Yes.
Ho.
Yeah, Mama, you're welcome. Welcome, Mama, welcome.
Karibu, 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 karibu.
Welcome. We love you and Happy New Year, all of you.
Karibu na mwaka mpya kwenu, tunawapenda. Obrigado. Obrigado.
Amen, amen. You are all welcome. All welcome.
Karibu, karibu, karibu.
Thank you, my son Joshua. We love you. Welcome.
Karibu ndugu yetu Joshua, tunakupenda. Twakupenda Mungu wetu juu, twakupenda. Twakupenda Mungu wetu Baba, twakupenda.
Please help us share the video. Help us share the video.
Gabula video, gabula.
Send it to different groups.
Gabula kwa vikundi tofauti. Haleluya.
Amen.
Amena. Hey, katika uwepo wa Bwana tunashangilia. Mungu wetu ni mkuu.
I want to teach you how to dance to this song.
Hey! Thank you, Father.
Hallelujah. Thank
Thank you, my Lord. Thank you, my Redeemer. Hey!
Karibu Tate, welcome. Welcome all of you.
Karibu, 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 karibu.
Karibu welcome.
Do you want me to teach you how to dance for this song?
Haleluya. Tumchezee Mungu. Tushangilie na kushukuru siku mpya ya leo tumepata.
One hand here.
Changamuka mbele za Bwana.
Come on.
This is to say, I may not understand it.
Ndio.
And one hand here is to say, but I still feel it.
Yesu ni mwema. Asante Yesu.
And then we do what we call scam around.
Hey! Chezea Mungu wako.
We come around backward.
Jitingize mahali ulipo, shangilia ukuu
Please
We reverse all the curses that the devil
wake. Haleluya.
share the live.
Ambaye
Please share the live.
We reverse all the dreams that the devil has killed in our lives.
gabula, gabula, gabula.
We reverse it. Oh, 1, 2, 3.
Asante Mungu kwa upendo wako. Ninakusifu Baba na kutukuza. Unastahili heshima Baba. Hey! Woo!
Hallelujah.
Hey! Kwa utukufu wa Bwana. Ndio. Unastahili heshima, unastahili uweza.
Unamandla uzimesimkhonzako.
Una manga,
Unamandla uzimesimkhonzako.
una manga.
Unamandla uzimesimkhonzako.
Unamanga.
Utukufu ni wako Baba. Asante tena kwa siku ya leo Baba.
Ikakaramba uzimesimkhonzako.
Unamanga.
Ikakaramba uzimesimkhonzako.
Thank you, Jesus.
Listen to this.
Come on.
Ikutane uzimesimkhonzako. Ikutane uzimesimkhonzako. Ikutane.
Karibu sana nyinyi wote. Welcome all of you. Welcome, Brother Morrison. Are you connected now?
Obrigado, Xikwembu xa matimba.
Obrigado. Obrigado.
Shalom, Brother Morrison.
Obrigado, Xikwembu xa matimba.
Activate
Obrigado.
the sound. I can't hear you. Shalom, shalom. Yes, I can hear you now. Volume up, volume up, volume up. Then I follow you well.
Help us share the video. Send the video to people, please. As we others, they know we are already online and about to begin to set up our service. Mugabule video mutume. Share the video, please. Share the video to the groups. Thank you, Jesus. Thank you, Shalom, Pastor. Shalom, all of you. Shalom. Mosen, your microphone is switched, is muted. Yes, it's fine now. Yeah, it's fine now. I can see if it's muted. I can see if it's muted. Sorry?
I have small kids who are making noise.
Now, when they make noise, you mute it. When they're not making noise, then you let it on.
Break it down. Now, some of you
Share the song, share the song, share the video.
were born after 1976, but some of you, you remember what we did back in 76.
Share, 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 please. Let's share it as we begin right now. We take 5 minutes to sharing it as our followers, they are listening to the music.
Now the struggle has changed. But we used to chant.
We have already started. We have already started.
Now we are chanting for Jesus.
We are, yeah, shalom, Pastor. Now I can hear you. Somebody is asking for permission also.
Jesus Christ is the Savior. Jesus Christ is the healer.
Yeah.
Jesus Christ is provider.
Yeah. Thank you, Jesus.
Jesus Christ is the Savior. Jesus Christ Redeemer.
Can you hear the music?
Jesus Christ is sanctifier.
No, no, it doesn't matter.
Hey, ta, ta, hey, ta, ta, hey, ta, ta, hey, ta.
Mama iko
Iko, lakini ataenda kwa wakati fulani kazini.
Jesus Christ is Jehovah.
sasa ikifika message mama wakati akienda ndio niingia hapo ndio nitafungulia.
Jehovah, Jehovah Jireh, Jehovah, Jehovah Shammah, Jehovah, Jehovah Rohi,
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikifika
Jehovah, God El Elyon, Jehovah, Jehovah Nisi, Jehovah,
Welcome, Pastor Andre. You're welcome, Pastor Andre, who are entering.
Rikateshe,
You are all welcome. Please, you are welcome.
hey, ta, ta, hey, ta, ta.
So the system is working properly.
When you begin to feel good, you begin to move in a certain way.
Yes.
To express that you feel good, this is what you move.
Yes. Yes.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. So let's pray. Let's pray then. Let's pray as we begin. Let's pray as we begin.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu.
Let's pray as we begin.
Haleluya, mfalme wa amani.
Baba, katika uweza wa jina la Yesu,
Wewe ni Mungu wezaye mambo yote.
uko Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye utukufu, sifa na heshima ni zako Bwana.
Tunakutanguliza Baba mbele yetu Yesu. Baba, unastahili heshima, unastahili uweza, unastahili mtakatifu wa takatifu.
Wastahili mwamba wa rehema, wastahili Mungu wa amani, unatosha. Ni nani mwingine afananishwe na wewe, alinganishwe na wewe?
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona atakayekuwa kama wewe.
Wewe ni Mungu unayetosha, unayeenea, sifa na heshima ni zako.
Wewe ni yule jana, leo, hata milele. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili sifa, heshima, uweza.
Juu yako hapajawahi kuwa mwingine, chini yako hakuna mwingine, ni wewe ule jana, leo hadi milele.
Mamlaka ni yako e Baba.
Tunakupa utukufu, sifa na heshima, maana we ni Mungu Baba.
Pokea sifa, pokea heshima. Umetulinda pata tena siku nzuri ya leo.
We ni mwema, we ni kimbilio na tena msaada kati vita.
Ninasema jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, jina lako litukuke.
Baba, tunainua mikono yetu tukishuka, ili we mwenyewe Baba uinuke kwa ajili yetu.
Mfalme wa falme ni wewe, e Bwana wa mabwana ni wewe, uliyekuwa utakayekuwa, usiyebadilika, usiyeshindwa, utendaye maajabu, utendaye miujiza ni wewe.
Acha Baba, Sunday ya leo ya kwanza ya mwaka tumekuja mbele za uso wako Bwana, uturuhusu ili tukae pamoja na wewe Bwana, tukihudumiwa na wewe mwenyewe ukiwa Mungu wetu, tukiwa wana wako.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza wa kuabudiwa, wa kuinuliwa ni wewe Baba. Asante kwa upendo, asante kwa uzuri na wema wako. Asante Bwana wa mabwana. Uhimidiwe Jehova, uhimidiwe Elohim, uhimidiwe Adonai.
Neema yako Yesu ikitufunika, tukufu wa jina lako Yesu ukiwa pamoja nasi.
Nikufananishe na nani? Nikusawazishe na nani?
Uko Mungu mwema Yesu, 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 we ni Mungu, we ni mwema, we ni mtakatifu, we ni kimbilio, msaada mwema Yesu, wastahili Bwana Yesu Kristo, unatosha Mungu usiyeshindwa.
Nikulinganishe na nani Baba? Mwanzo tena mwisho ni wewe. Haubadiliki Baba, haubadiliki Baba, haubadiliki Mfalme. Asante kwa ukuu wako, asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako. Pokea sifa Baba, pokea heshima Muumba wa vyote. Pokea sifa Baba, pokea sifa Mfalme wa falme, pokea sifa Jehova, pokea sifa Elohim, pokea sifa Adonai, pokea sifa Mfalme wa falme, pokea sifa Yesu, pokea sifa Jehova.
Yesu wa rehema, mwamba wa amani, Yesu Kristo, tukupe nini Bwana? Tukupe nini Mungu? Wewe ule jana leo hadi milele, wewe ule jana leo hadi milele. Wastahili Bwana, unatosha Yesu, hakuna aliye kama nawe Jehova Jireh.
Asante kwa uzuri wako. Oh, umetulinda usiku wa leo, umepata na muda mzuri kama na huu Baba. Nasema jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe Baba.
Sifa na heshima ni zako Bwana.
Tunaenda za ibada, ibada tunacha mikononi mwako Baba, iwe ibada yako Baba.
Tunakushukuru, tunakusifu. Tumemaliza mwaka kwa neema yako, kwa utukufu na ushindi wako, na tumeanza hii ingine Bwana, katika nguvu zako, katika hekima yako, katika upako wako, katika neema yako, ndani ya uponyaji wako, utuonekanie Bwana, tupiganie Yesu, kwa maana we ni Mungu.
Utukaribie Baba, tuanze na wewe, uende kwa pamoja na wewe, onekana na muongozi, onekana mhubiri, onekana Baba na mtafsiri, onekana mipango itakayopita Baba, nenda kuonesha wote wanaosikia neno lako, itubadilishe, itufanye viumbe vipya. Hey, Baba, Baba, tenda maishara yako, tenda maishara yako. Tunaharibu mipango yote ya giza, mipango ya walozi ya wachawi, hewa za kuzimu, za wanadamu, tunakemea kwa jina la Yesu, na watu waovu ambao wanaketi kwenye media kwa ajili yako Baba Christopher, tunakemea kwa jina la Yesu.
Tutakusifu Bwana, tutakuinua, kwa maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu zishindwe, ili Bwana utawale. Yesu, Yesu, tawala Bwana, tawala Mungu.
Hewa za giza tunazizika kwa jina la Yesu.
Onekana Jehova, onekana Bwana wa amani, onekane Mungu usiyeshindwa, yashindwe shetani, yashindwe.
Mipango na makusudi ya wanadamu tunakomesha kwa jina la Yesu. Mapepo wachafu ambao wanajigeuza wanadamu tunakemea kwa jina la Yesu.
Tawala Bwana, tawala Yesu, katika jina la Yesu.
Hey Baba, tunaombea ibada ya leo Baba, itakasike na wewe Baba.
Takasa mitandao wote, takasa mitandao wote wanaotuona na wote watakaotuona nyuma.
Nguvu za mbingu zishuke Baba na kutenda makuu na maajabu. Nguvu za mbingu zishuke na kuzimisha mipango yote ya giza.
Acha Bwana mwenyewe pamoja na kila mmoja.
Nguvu za mbingu zishuke.
Acha Mtakatifu anayekuja na hitaji, aliye na hitaji yake siku ya leo ikutaniwe na wao Bwana.
Hey Baba, tunaomba nguvu zako, tunaomba nguvu zako, tunaomba nguvu zako.
Acha wote wanaohitaji kukuona Bwana waone mkono wako.
Haleluya. Tunaomba nguvu zako Baba, tunaomba nguvu zako Baba, tunaomba nguvu zako Mfalme, katika jina la Yesu.
Tumiza watumishi wako kama vyombo vyako vya sifa.
Tawala mwenyewe Baba, tawala mwenyewe Baba.
Use your servant as your vessels, O Lord, in the name of Jesus.
Roho ya giza ishinde kwa jina la Yesu, ya kuzimu za wachawi ishinde kwa jina la Yesu.
Any calamity, any spirit of the devil, any hindrance, Father, designed to hinder the service of today, in the name of Jesus, we cast out any satanic spirit designed, Father, to distract under the service, before the service, and after the service.
Haleluya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaharibu kwa jina la Yesu, tunakemea kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunakemea kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunakemea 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 kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunamlunguza na kazi yake na wajeshi zake zote, tunakemea kwa jina la Yesu na vikundi vyake vyote, tunavizimisha kwa jina la Yesu, tunaviharibu kwa jina la Yesu na madhaifu mbalimbali tunakemea kwa jina la Yesu, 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 zishinde kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We cast out, we send fire. Any satanic spirit watching us, we are here to send fire over you. Fire! Any bad hearted, look watching us right now. Any father person carrying a bad behavior, a bad mind, a back mind, back thought in us, anyone having another mind rather than you, Father, here on this platform, we are here to send fire.
Tunalunguza, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Any spirit of the devil standing against this service of today, standing against the believers' lives, the year starting right now, we are here to cast fire over you.
Moto wa Mungu shuka, ukalunguze, lunguza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Mungu lunguza mipango ya kuzimu, mipango ya wanadamu.
We are casting fire over you.
Shetani anazunguka kila wakati, anatafuta atakayemumeza.
We are firing you in the name of Jesus.
Tunaulunguza kwa jina la Yesu, tunakuharibu kwa jina la Yesu.
Fire! We are burning you in the name of Jesus.
Moto wa Mungu shuka ulunguze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, Baba, uko Mungu. Asante Bwana, kwa maana wewe ni Mungu wastahili.
Haleluya, ubarikiwe Yesu kwa kuwa pamoja nasi, unaenda kuwa pamoja nasi ushinania.
Amen.
Amen, amen.
Yes.
Haleluya.
As if you are the one who have the pulpit, Pastor.
Oh, sawa. Unasema nini, Pastor?
Unasema si wewe ndio unaongoza leo, sivyo?
Mose ndiye anaongoza, mimi nita interpret alikuwa anasema.
Okay, Morrison, eh? Okay. Morrison, you're welcome.
What did you say?
We have started the service.
You said you lead the service. Is that right, Mose?
Huh?
No,
Okay, let's continue. So,
Mike is the one leading and you are giving the words. That's the message I shared yesterday according to the program.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Yeah. Okay, so let us go ahead and we thank God.
tuendelee, tumesha shukuru Mungu, tuendelee na ibada yetu.
Okay, so we go ahead with for the word of forgiveness.
Na alafu tuweze kwanza na habari ya shukurani, kwanza kumshukuru Mungu katika yote.
And we cannot go in the presence of God without asking for forgiveness.
Alafu tuendelee na kuomba Mungu msamaha katika yote.
Because those who were there on the new year, we heard God gave us a powerful message which Pastor was sharing with us in the book of Second Chronicles 29. And when the children of Israel were supposed to sanctify themselves. So it is time before we go in the presence of God. I don't know if you have checked yourself how the year began or where you have gone wrong. I know many of you, you may have sanctified yourself, but you don't know what you have done on the way. If there is something wrong that you have done, which is not perfect in the sight of God, it's not big for God to forgive you. So please let us go in the presence of God, asking God for forgiveness. First, let us forgive ourselves for what we have done before the presence of God. Not what the enemy people have done for you, but you, what you have done before the Lord, which is not perfect. Ask God to give you for forgiveness.
Na tuendelee, tuanze na shukrani mbele ya Mungu, kumrudishia Mungu shukrani, nani shukrani katika hali ya msamaha. Afu wewe umwambie Mungu, umuoneshe Mungu uliyoyapitia. Haujue ulizungumza nini toka jana, juzi, mwaka iliyoanza. Uanze kusafisha Januari yako, usafishe roho yako, uandae Januari yako vizuri, usafishe mwaka yote, ukijiandaa mbele ya Mungu, ukijiweka mweupe. Maana Biblia inasema hata dhambi zenu zikuwa nyekundu kama vile damu, atazigeuza zikuwe nyeupe kama theluji mnapofanya nini? Mnapotubu. Kwa hiyo muweze kushukuru Mungu kwa njia ya kuomba msamaha mbele ya Mungu, yaani mshuke, mumuoneshe ya kwamba mko tayari kwa kuweza kukabiliana naye siku ya leo kwa njia ya msamaha, msamaha mbele ya Mungu. Tunaenda katika maombi, maombi ya msamaha.
Amen.
Baba, katika uweza wa jina la Yesu,
So let us personally
Bwana tunakuhitaji, tunakusante, maana unaenea, hakuna aliye kama na wewe.
Nisamehe Baba, nioshe damu yako.
forgive us, forgive us
Tunashuka ili Bwana uinuke,
Nisamehe Baba, nisamehe
forgive us in our iniquities, forgive us in what we have done
hakuna mwingine kama wewe Jehova Nisi,
nisamehe mfalme wa amani.
in the presence of God, Father.
hakuna mwingine kama wewe, mtakatifu wa watakatifu,
Damu yako, damu yenye nguvu, yenye uweza, yenye mamlaka,
Forgive us,
mwamba wa rehema, Mungu wa uweza, Mungu wa utukufu, unayestahili, unayetosha, unaenea.
iweze kuniosha na kunitakasa, iweze kunisafisha Baba. Damu ya Yesu nisafishe, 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 damu ya Yesu nioshe, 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 damu ya Yesu nioshe.
Bwana unastahili, unatosha, unaenea. Hakuna mwingine kama wewe na hakuna mwingine kama wewe, hakuna atakayekuwa kama wewe. Chini yako hakuna mwingine na juu yako hakuna mwingine. Wastahili Bwana, unatosha, unaenea.
Baba, naomba unisafishe Baba.
Sifa na heshima ni zako Yesu, sifa na heshima ni zako Bwana, sifa na heshima ni zako Mtakatifu.
Oh, toninga na makosa nimefanya matendo. Naomba msamaha mzito Baba. Nisamehe Baba, unitakase Baba.
Unatosha, unaenea Baba.
Yesu, usionekana dhambi zangu, usione makosa Baba.
Tunahitaji Bwana ukingo wako, tunahitaji mwenyewe utuonekanie, tunahitaji mwenyewe utukinge, tunahitaji utulinde, tunahitaji uweza wako, Tunahitaji nuru yako, tunahitaji salama yako, tunahitaji nguvu zako.
Mimi ni mwenye dhambi Baba, mimi ni mwenye dhambi Baba, mimi ni mwenye dhambi Baba. Nitakase Baba, damu ya Yesu na nguvu na uweze Baba. Damu ya Yesu nisafishe. Damu ya Yesu nisafishe, damu ya Yesu Damu ya Yesu nisafishe, damu ya Yesu nisafishe, damu ya Yesu nioshe, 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 nioshe, damu ya Yesu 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 nitakase Baba, na uweze kunikubali Mama Bwana, nikubali Yesu Baba, usiangalie dhambi na makosa katika moyo wangu ule mwingi wa rehema.
Karibu, karibu nyinyi wote, karibu nyinyi wote. Welcome all of you, welcome, welcome under prayers. Welcome, welcome, welcome. Sunday service, first Sunday service. Sanctify yourself, sanctify yourself under the first Sunday service. First Sunday service of the year. Twende mujisafishe, mujisafishe, mujisafishe. Bwana wasamehe kwa yale mnayoyapitia na kwa yale mnayoyapitia. Nguvu za Mungu zitawatawale, roho zenu ziwe tayari kwa kupokea siku ya leo yale Bwana amewaandalia. Yesu, osha Bwana nafsi za wana wako, osha nafsi za wana wako Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye sifa zote, mwenye utukufu, mwenye rehema Bwana, hakuna mwingine
Name of Jesus.
Haleluya.
kama wewe. Sifa na heshima ni zako Bwana.
Hakuna kama wewe Yesu, asante kwa msamaha leo, kila mmoja amekuwa mahali hapa.
Amen.
The time of forgiveness is very important.
Muda wa msamaha ni muda mwema sana katika ibada.
It's the time you humble yourself before the Lord, and it's where you plead. It's only God who can forgive you. And you plead now to God to forgive those who have offended you and those that you have offended others, like the church, other individuals, people that you have offended. Because we want to catch up your time, so we'll have to combine all those things. Plead for your family, plead for forgiveness of those that you have offended and those that have offended you. You forgive them, because I know today there's a great anointing and there's the word of God that God is going to release here today.
Hallelujah.
And if you want to tap into those blessings, and if you want to get to be one of those touched today by God, it's time to seek the sight of God. This is the first week of the year in the Sunday, and to open your year is to open yourself by asking for forgiveness. You may have forgiven, the church may have offended the people. We ask for forgiveness for the church. The people may have offended the pastors. We must ask for forgiveness. We have to ask for forgiveness for everything that we have done. Let us go ahead and pray.
Hallelujah. Nasema ya kwamba
Father, in the name of Jesus, I may have offended others in the church.
muweze kuingia katika hali ya maombi ambao ni maombi pia mnaendelea kujitakasa ninyi wenyewe, na kwa kujitakasa muombe msamaha mbele ya Mungu.
Father, we are asking
Ulimkosea nani na ulitenda nini kwa nani ambaye ni wa karibu au wa mbali na wewe? Alafu mwenyewe ukijichunguza ndani ya moyo wako ili uweze kuandaa mwaka wako vizuri kutoka mwezi wa kwanza hadi mwisho wa mwaka. Ujaribu kujiandaa vizuri, andae yani chupa yako isukue vizuri, uondoe uchafu ili ingojee baraka za Bwana ambazo zitakuja. Hii ndio mwongozi anatueleza ya kwamba tuweze kujiweka tayari roho zetu kwa njia ya msamaha. Ukimwambia yule aliye karibu yako, uliyemkosea, aliyekukosea, uliyeongea naye vibaya, aliyekuhukumu, uliyemhukumu, umwambie unisamehe, na wewe uwasamehe watoshe ndani ya moyo wako, alafu ukue huru, ukue libre, ujiwache huru mbele za Mungu, sababu baraka ambazo Bwana anakuandalia kwa mwaka huu ni nyingi, zipate nafasi ya kwenda kupitia msamaha. Tuendelee kuomba, uko katika msamaha. Baba, katika weza wa jina la Yesu, uko Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo na utukufu, mwamba wa salama, hakuna mwingine kama wewe.
Chunguza moyo wangu Baba, chunguza moyo wangu, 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 chunguza moyo wangu.
Wastahili Bwana, unatosha, unaenea. Baba, unatosha, unaenea. Wastahili jemedari wa vita, wastahili Mungu mwema, hakuna aliye kama na wewe. Baba, tunashuka ili mwenyewe inuke, uchunguzaye mioyo Bwana, wajua tunalolifikiri, tunaloliwaza, wajua mioyo yetu Bwana.
Ni dhambi gani sijaungama Baba? Chunguza moyo wangu, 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 chunguza moyo wangu Baba, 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 chunguza moyo wangu Yesu.
Acha Bwana wa rehema, mwamba wa amani, tuweze kubarikiwa na wewe, tuweze kuinuliwa na wewe, tuweze kuneemeka na wewe. Neema yako itulie juu ya kila mmoja anayetuangalia, anayetuona Yesu, kwa maana unatosha, ni wewe nguvu zetu. Safisha moyo wa umma, safisha moyo wa ubaba, safisha kila yeyote Bwana ambaye anatuona, aliye mbali na aliye karibu, wote watakaotufuata nyuma na wanaotufuata Bwana, kanisa lako lote lisafishwe na wewe.
Yesu nisaidie na kuniongoza Baba. Yesu nisamehe Baba.
Acha Bwana nguo zao zisafishwe na wavalishe mavazi mapya Bwana, ili waenende katika wewe Bwana Yesu, wakutumikie, wakuabudu Bwana, wakupe utukufu, maana wewe ni mwema, uko Mungu usiyeshindwa.
Oh Baba, nikumbuke Baba, nikumbuke Baba. Kumbuke msamaha Usiniache Baba, usinifiche Mfalme Yesu, nakuomba Baba. Haleluya, haleluya. Oh Baba, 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 nakuita Baba, nikumbuke Baba, nikumbuke mfalme nikumbuke Jehova, nikumbuke nikumbuke Adonai, nikumbuke mfalme.
Kumbuka Bwana nyumba zao uzisafishe na kuzitakasa. Kumbuka roho zao zisafishe na kuzitakasa. Kumbuka uzao wao Bwana, usinyamanze kimya, kwa maana isiyowezekana kwa mwanadamu umesema yawezekana kwako Mungu. Hapa ndio kwa